Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu kipenzi, unapopata mtu kupa nasaha ujue anakupenda, kwa sababu mtu huyo ni rafiki mwema, kwa sababu rafiki siku zote ni sumaku, ima atakupeleka peponi au kupeleke motoni. Sasa yule ambaye kwamba atakayekuambia hili si la usawa usilifanye, hili ni la usawa ulifanye, ujue huyo anataka wewe uende peponi, kwa sababu peponi haingii mtu ambaye kwamba anayefanya maasi, na anayekuona ufanya maasi hakukunyamazia, ujue huyo hakupendi wewe uende peponi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atuambia katika Al-Qur'an Karim, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye kwamba atakayemwogopa Allah na akaikataza nafsi yake kufanya mambo ambayo kwamba ya hawa ya nafsi yake, basi mtu huyo ataingia peponi. Ama yule ambaye kwamba atabaki kufuata nafsi yake basi na akafanya yale ambayo kwamba aliyokatazwa na Allah Jalla Jalaluhu, fa innal jahima hiya al-ma'wa. Kwa hivyo unapopewa nasaha, uache ovu ufanye jema. Usimuone yule anakupa nasaha ni adui yako, bali anakupa nasaha ni mtu ambaye kwamba anakupendelea kheri, uende peponi, uwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo ushukuru, upige sida tushukuru kwamba umepata mtu ambaye wa kuongoza katika njia ambayo kwamba ya usawa. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.